Okay, MPJ CBC Lesson Plan. Sasa tuone mfumo mpya kabisa ambao ni web based application, sio Excel, mfumo ambao ni web based application kwa ajili ya kutengeneza lesson plan, lakini imedesainiwa pakubwa zaidi kwa ajili ya level ya shule, kwa maana kwamba mkuu wa shule anaweza akawa anaingia kwenye system hii mkihost online sasa maana hii ni web based. Actually nimetengeneza iweze kutumika kama offline, lakini at the same time unaweza ukahost mfumo huu online. Kwa hiyo kila anachokifanya mwalimu, kila lesson plan ya kila somo itakayoandaliwa, basi mfumo utarekodi kadri anavyohifadhi hizo taarifa zake. Lakini pia mfumo huu kwa wale wafanyabiashara, ninaweza nikafanya biashara na nyie nikauza kwenu, halafu mkautumia kwa ajili ya kusajili walimu mbalimbali, shule zao, majina yao. Ya, hapo sasa kila mmoja ataweza kuingia kwenye system hii akaweza kutengeneza lesson plan na akaona tu kipengele chake na somo lake husika alilolisajili. Therefore, hii ni system mpya kabisa MPJ Mifumo kwa ajili ya kutengeneza competence based curriculum lesson plan. Cha kufanya kama admin ataingia moja kwa moja hapa, ataingiza credentials zake hapa, ama kama ni user wa kawaida ameshasajiliwa, basi ataweza pia kuingiza taarifa zake hapa. Ikiwa una privacy kubwa kwenye kompyuta yako, unaweza ukasema nikumbuke, ukabofya hapa ukaingiza, halafu next time ukija ukilogin moja kwa moja haikuulizi tena mambo mengi, unaweka unaendelea. Therefore, kama ni mtumiaji mpya sasa unaomba, tuseme imehostiwa mtandaoni, sasa mtu anaomba kujiunga, anajiunga hapa. Hapa kuna taarifa zake, mfano tuseme huyu ni mwalimu Nasoro. Nasoro, tuseme ni mwalimu Nasoro Rajab. Huyu anaomba kujiunga, shule yake inaitwa Kijiweni, Kijiweni Sec School labda hivi, halafu somo analoomba ni biology na kidato labda cha kwanza, namba yake ya simu 0655402558, na atachagua sasa password, labda password yake iwe 1234 na huyu iwe 1234, halafu atasajili. Unaona, akishasajili automatic moja kwa moja mfumo unamwambia account yako Nasoro Rajabu imepokelewa na inasubiri idhini ya admin. Bado huwezi kutumia mfumo mpaka uidhinishwe. Ili kuidhinishwa haraka, lipa 5,000 kwa kila somo unalotaka kutumia kwenye mfumo, kisha wasiliana na admini kuthibitisha malipo. Namba ya admini ambayo ni ya kwangu MPJ Mifumo hiyo hapo, ama kama una kivinjari chako simu utabofya hapa moja kwa moja itakupeleka kwenye inbox ya WhatsApp yangu, utaweza kufanyaje kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Kwa hiyo nimeshamsajili huyu bwana Nasoro Rajabu ambaye sasa hapa tumesema anaitwa Nasoro Rajabu. Sasa anataka aingie Nasoro Rajabu, password yake 1234, na tukiingia moja kwa moja anakutana tu na ule ujumbe kwamba bado hajaidhinishwa. Sasa admini, mimi naingia, admini naingia hapa kwenye mfumo, tuone if I have this account, tuone, na kama ukikosea bila shaka huingii. Kwa hiyo nitaandika account yangu mimi MPJ Mifumo, and then nitaangalia credentials zangu, je, ziko sawa? Ikiwa ziko sahihi zitaingia, lakini kama haziko sahihi still bado nagomewa. Kwa hiyo naweza nikaendelea kujaribu. So tuingie kwa credential ambazo ni sahihi, then boom, mfumo directly utaweza kutuingiza kwenye dashboard yetu, of which eneo hili ni very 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 flexible, kwa maana ya kwamba unaweza ukafanya vitu vingi sana ndani ya dashboard yako ambayo ni dashboard ya kazi, haina mambo mengi. Na vile vile ya tunaweza tukaona hapa unatambua aliyeingia ni nani na anafanya kazi gani, lakini pia unaweza ukatumia button hii kutoka kwenda kwenye login form tena, lakini pia hapa unaweza ukabadilisha mwonekano ikawa nyeusi ama ikawa nyeupe, yani vyovyote unavyotaka wewe Tumekuwekea mfumo wetu huo. Lakini hapa katika hili eneo lile lenye haka kamkono hapa ya ukibofya unakuta taarifa hizi zinajificha na zinarudi. Kwa ni collapsible area. Unaweza hapa ukasajili header ya kichwa cha I mean kichwa cha habari cha document zako, kwa sababu mfumo huu hauandai tu lesson plan bali unaandaa pia na scheme of work. Utaona itakavyofanya lesson plan pamoja na scheme of work. Kwa hiyo utaweka taarifa zako hapa, jina la shule, jina la mwalimu, yep, lakini history ni somo nimechagua. Unaweza ukachagua somo lolote hapa of which halina shida yoyote, lakini unaweza ukachagua hizi taarifa zitakwenda moja kwa moja kwenye scheme yako pamoja na lesson plan of which unaweza pia ukabadilisha kiwa kule kule. Lakini pia sehemu hii ya kumbusho la kazi, kama wiki hiyo haujatengeneza kabisa lesson plan, ukiingia kwenye mfumo na kukumbusha haujatengeneza lesson plan, so you have to create one. Na baada ya hapo unaweza ukachagua hapa somo kuweza kufanya filtration na uweze kuona nikiweka hii nyeupe unaweza ukaona, nikibadilisha hapa somo biology, unaona hapa mahiri ziko 120 na kitu kulingana na nilivyotengeneza, lakini chemistry ziko 33 na kadhalika. Kwa hiyo kadri unavyotengeneza hapa itakuwa ina count. Mkuu wa shule yeye akija anaangalia tu hapa mpaka sasa alipaswa kuwa na lesson plan ngapi, ametengeneza ngapi kati ya ngapi. Anaona masomo yote ambayo yatakupo yamesajiliwa hapo, na unaweza ukasajili wapi somo hapa. Kwa mfano nataka nisajili somo la mfano, nataka nisajili somo la geography, naweka hapa geography, somo langu jipya hilo automatic naweka sajili somo hili hapa limeingia na geography automatic inaongezeka hapa. Kwa hiyo ni rahisi tu, na kila somo kama umeingiza tayari zile mahiri kama zimeshaingizwa, obviously nikikuuzia nitakuwa nimesha feed kulingana na masomo unayoyataka. Kwa hiyo utaona mahiri ziko ngapi, mipango kazi iliyotengenezwa mingapi, yaani hapa sasa scheme, lakini maandalio pia yametengenezwa mangapi, utaona hapa. Kwa hiyo kama ni admin au ni mkuu wa shule akija hapa ataona progress ya uandaaji wako kadri siku zinavyokwenda, akipiga mahesabu na hapa panamuonesha maandalizi yako na jinsi ya kutumia. Utasoma hapa kila kitu kabisa kimewekwa vyema kabisa. Therefore nataka sasa niende sehemu ya benki ya umahiri hapa. Hapa kuna benki zote za umahiri. Ukichagua somo lako tu hapa, mfano biology, unaweza kuona benki za mahiri hizi hapa, kwa maana kwamba umahiri mkuu, yani main competence, specific competence, main activity, specific activity, kigezo cha tathmini, tunasema evaluation criteria na vitu kama hivyo hapo, vifaa vinavyopendekezwa hivi hapa, yani kitumike nini. Utaona kwenye lesson plan hivi vipengele vimekaa vizuri sana, na hapa kuna hatua ya kuchukua, I mean kuna action hapa ambapo kimsingi unaweza ukaedit. Ukibofya edit tayari fomu yako inatokea hapa, na unaweza ukahariri vizuri kila kipengele kama unataka na ukafanyaje, na obvious unaweza ukachagua hata somo lolote pia, unaona inaweza ikafanyaje ikabadilika vizuri kabisa pale. Therefore unahariri pale ambapo unataka ama ukafuta kama uhitaji. Kumbuka ukifuta huwezi kurejesha, lakini unaweza ukavuta sasa mahiri zile kwanza ukaexport hiki kitu hapa, una export kitu hiki hapa CVC file, CSV file ambalo sasa ni Excel tu ya kawaida ambayo itakuwa imebeba vichwa vya habari vilivyopo hivi vyote hivi. Kwa hiyo kama ni kufeed kutoka kwenye syllabus na nini, una feed kule kwenye Excel ya kawaida, baadaye ukija unapandisha hapa, au ukaexport kama hivi. Ukiexport utaona hapa iko downloaded, na ukifungua ni Excel ya kawaida ambayo imebeba kila kitu, mahiri kuu, shughuli kuu, mahiri, vitu vyote hivyo vimekaa vizuri kabisa, na unaweza ukaimport kile ambacho tayari umeshakijaza kwenye Excel na kikakaa hapa so automatic, so automatic. Na hapa bwana, unabadili tu somo lolote na kidato chochote. Ukiweka kidato cha pili kama mahiri zipo basi zitaonekana. Nikiweka kidato cha tatu kama mahiri zipo zitaonekana. Kwa mimi biology nimeweka kidato cha kwanza nikapandisha na kidato cha pili, kama unaweza ukaona kama hivyo, yeah. Kwa hiyo Tunashauri uwe na mfumo wetu mzuri, na unaweza kubadilisha pia somo lolote ile, ambapo kimsingi ukiweka kidato kama hujaingiza taarifa au kama hujanunua content hiyo, basi huwezi kuona, lakini pale ambapo uko nako unaona. Hiki ni kipengele cha mahili. Pia unaweza ukatunza uka export bank yote, yani ukasave masomo yote kama bank JSON. Yep. Na baada ya hapo nadhani ni rahisi sana. Kama unahitaji kuongeza kipengele kwa chini huku, unaweza ukagonga hapa ongeza, basi utaweza kuandika kile ambacho unahisi kina misi au unataka ukiongeze. Lakini nataka sasa nionyeshe namna ya kutengeneza mpango kazi. Mpango kazi. Mpango kazi jamani ni scheme of work, na hapa utachagua darasa lako, utachagua na somo lako. Kwa mfano mimi hapa niko na form 1, labda nichague form 1 ama form 2 bios, nichague form 2 biology. Ya, unaweza ukaona huku zimeshatokea tayari. Sasa hivi ni term 2, vipindi kwa wiki let's say 4, na mwaka huu hapo shule yangu iko hapa automatic kwa sababu kule nimesha sajili kwenye dashboard yangu. Kwa hiyo siwezi kubadilisha jina, siwezi kubadilisha shule hapa kwa sababu nimeshasajili kule. And then mwezi labda this is mwezi labda mwezi wa kuanzia, nataka nitengeneze ya term 2, nataka nitengeneze ninaanzia Julai. Yep. Kwa hiyo nataka sasa hapa kwa Julai, kumbuka hii ni scheme of work. Kumbuka ni scheme of work. Unaweza ukachagua vyote. Ukibofya hapa ukachagua vyote. Kwa hiyo utakuta imetiki yote. Ama nataka tu iwe ni ya mwaka mzima nitengeneze. Naanzia Januari, inakuwa namna hiyo. Na baada ya hapo sasa nimeshachagua zote, nina uwezo baada ya hapo na uwezo sasa wa kutengeneza. Ukibofya, ukiscroll hapa katikati ita scroll ya kwanza mpaka ya mwisho, of which ukija hapa pembeni kidogo ukiscroll itavuta yote kwa pamoja. Kwa unaweza kutengeneza mpango kazi wangu, unaweza ukaona umesha kaa tayari, of which unaweza ukasogeza juu, ukashusha chini, mahili tofauti tofauti. Kwa hapa imeshakaa tayari na nimeshamaliza vizuri. Nikisema ni print hapa, unaweza kuona print out yake imekaa so intact, imekaa so intact. Yep, naweza nika print hapo nikaweka hiyo landscape na yes, ngoja tuone, ngoja tuone, haiwezi kuonesha kwa sababu nimeshatengeneza na natakiwa nichapishe hapa. Okay, yeah, yes. Kwa hiyo hapa imekaa vizuri, unaweza ukaona imeshajipanga tayari headers zake, kila kitu ni scheme of work imeshajitengeneza automatic kutoka kwenye mfumo wetu MPJ Mifumo. Jamani, ni simple. Kwa hiyo hutakaa uhangaike kununua scheme of work au utakaa uhangaike kutengeneza lesson plan. Lakini nje na hapo sasa, mtu anaweza kuuliza sasa, zile likizo tunaziingiza wapi? Likizo zinaingia wapi? Yes, njoo hapa. Hapa unaweza ukaongeza safu lakini pia unaweza ukapanga wiki upya. Unaweza ukaamua hapo nianzie mwezi gani kama tulivyoamua kule kama kawaida, na unaweza ukaongeza likizo. Sasa hii likizo jamani, hii kitu ni very good. Hii likizo labda hii likizo yangu nataka iwekwe baada ya safu gani? Labda ni mwezi February, I mean mwezi March, wiki ya tatu ndo kuwe na likizo. Likizo yangu ianzie pale, alafu nakumbuka kabisa mwezi March nashuka hapa natafuta mwezi March, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, labda kuanzia tarehe, let's say for demonstration, kuanzia tarehe 26. Hii itakwenda labda mpaka mwezi April, mwezi April labda tarehe, let's say tarehe 6. Na baada ya hapo nafanyaje? Hapa ni wiki mbili, naweza ikakuanzia hapa, imekuonyesha ni wiki mbili. Na hii ni likizo fupi, unaweza kuongeza neno likizo, yes, likizo fupi, sorry. Na hapo sasa ninaongeza likizo, likizo imeongezwa. Kwa automatic nikishuka kwenda mwezi wa tatu naweza nikaona nitapata likizo yangu iko pale February, yes, March, wiki ya pili March hiyo hapo. Kwa hiyo likizo tayari hapa imejiweka automatic kuanzia tarehe hiyo mpaka tarehe hiyo, ni wiki mbili ndio likizo.
Unaona? Yeah, design kama hiyo hapo, mwezi Machi likizo fupi. Hapo unaweza ukaandika maelezo yote ya likizo. Kwa hiyo yani unatengeneza ile kalenda ikishatoka, unatengeneza scheme yani haraka na very sharp. Of which unaweza pia ukaipandisha juu au unaweza ukaishusha chini kama hivyo unavyoona. Jamani MPJ, kwa hiyo nikija nikichapisha hapa tena nikiangalia likizo yangu nikienda mwezi March, naweza nikaona mwezi March wangu hapa likizo yangu itakuwa imeappear. Oh, nime run away. Mwezi March likizo yangu itakuwa imeappear. Yes, hii hapa imeandikwa hapa vizuri kabisa. Likizo hiyo hapo of which ni wiki mbili, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo kila kitu kimekaa vizuri jamani. Skimu yako inakuwa imepangiliwa vizuri bila shida yoyote ile. Unatengeneza skimu ndani ya mfumo wetu huu vizuri kabisa kabisa. Sasa ili uonekane umetengeneza sasa, baada ya kuchagua hizi zote, ili uonekane umetengeneza, unahifadhi hapa. Ukihifadhi basi mkuu wa shule ataona. Ukija hapa ukija ukiangalia hapa chini, nikibadilisha naweza nikaona hapo grafu ya uandaaji kwa somo, mpango kazi na andalio. Hapa naona nina hati moja, nina hati moja, niko na hati moja. Kwa hiyo ninaweza nikaona nikienda andaa tena lesson plan fulani nitakuwa na hati kadhaa itasoma. Labda niende nikaandae ya kemia chap kwa haraka, tuko hapa labda tubadilishe iwe ni chemistry form 2, sijaweka content ila form 1 iko content, na ninaweza nikachagua zote kama hivyo for the sake. Ninatengeneza hapa, nikishatengeneza imeshakuja ya chemistry, ninahifadhi. Kwa pia nikienda kwenye sehemu ya dashboard, nikienda kwenye mpango kazi, naweza nikaona na mpango kazi mmoja, andalio la somo sina. Lakini nikija kwenye biology pia naweza nikaona na mpango kazi mmoja, andalio la somo sina, kwa sababu nimeandaa sasa hivi scheme tu, naweza nikaona hapa imeshakuja scheme. Kwa hiyo niende nikaandae andalio simple tu, nataka nichukue the same biology form 2, masomo ni biology, taarifa zangu ni zile zile hazibadiliki. Tarehe labda tarehe ya kuandaa ni hii ya leo ambayo obvious ndio hii hapa, dakika 80, namba ya lesson plan labda ni moja. Ehe, alafu wavulana waliohudhuria waliosajiliwa ni wavulana 32 na wasichana waliosajiliwa ni wasichana 30 kamili. Kwa hiyo wavulana waliopo kati ya hao, kumbuka hapa inakupa total automatic, wavulana waliokuwepo wamekuja 27 na tuseme wasichana waliohudhuria kati ya hao 30 waliosajiliwa wawe wamekuja 29. Kwa hiyo nikifanya hivyo ninaona waliohudhuria ni 56 kati ya 62. Kwa hiyo sasa nataka niandae lesson plan moja ya leo. Nataka tu nichukue hii, labda nichague yoyote of which mimi nitakuwa nafahamu kulingana na hivi vipengele vinavyoendelea. Kwa hiyo mimi nataka nichukue hii hapa. Nikishagusa hapo bwana, natengeneza, nagusa hapa tengeneza andalio la somo, automatic tayari litakuwa limeleta content yote hapa, wala huna haja ya kumess na hivi vitu, vimeshajipanga, wala usihangaike. Ukiweka hapa juu dakika 40 hapa, manake zitajigawa huku chini dakika hizo 40. Kwa hiyo dakika 80 reasonable nzuri, natumia hiyo, lakini pia nimeshaweka tayari kila kitu, mahili zimekuja, na kama nataka nibadilishe naweza nikabadilisha ama nikaongeza. Kwa hiyo nitachapisha lesson plan yangu. Nikichapisha inaonekana hivi safi kabisa, hiyo hapo imeshajipanga vizuri kabisa, lesson plan namba 1. Na sasa usiogope, una setup tu hapa iwe landscape, na alafu unaweza ukaja hapa uka set more ili uweze kuzi scale iwe custom, ili isiende kwenye peji mbili, unaishusha ukubwa. Unaweza ukaishusha hapa ili fit kwenye peji moja, na obvious ukiset up hivi mara moja, basi itakuwa ina respond hapo hapo mara zote unapofanya kazi yako. Kwa hiyo tukitumia 90 bila shaka haikai 88 inakuwa imefiti kwenye peji moja. Kwa hiyo hii mimi bwana na iprint tu na itakaa kwenye desktop yangu kama lesson plan ya kwanza tuseme, ehe, na obvious itakuwa iko pale. Nikienda nikiangalia ni hapa, of which ninaweza nikaifungua na program kama Fox Reader, yep, na nikaiona lesson plan yangu hii hapa, ndio tumeiandaa. Mfumo umetuandalia vizuri, check ilivyo, ni safi kabisa, yani so cool. Hiyo hapo imekaa vizuri kabisa namna hiyo, imekaa vizuri kabisa namna hiyo. Kwa hiyo iko page moja, ukiamua ifanyie rendering kae kwenye page mbili, ni wewe tu kulingana na unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo hizi utakuwa unaziandaa, una save, unaziandaa, una save. Nikirudi kwenye mfumo wangu huu hapa. Kwa hiyo nikihifadhi sasa, andalio la somo limehifadhiwa, namba ijayo ni namba 2. Kwa hiyo kama nimehifadhi automatic huku juu nitaona namba yangu inayofuata ni namba 2. Naona imeshabadilisha yenyewe automatic. Kwa kadri unavyohifadhi nafahamu unaandaa namba ngapi, namba ngapi, na nikija kwenye dashboard yangu naweza nikaona nina andalio la somo moja ambalo limeshaandaliwa, na actually ndo namba ya andalio hilo la somo. Hapo unaweza kuona tayari graph imeanza kucheza. Kwa masomo yote yatakuwa na rangi tofauti na yatakuwa yana display. Kwa mkuu wa shule akija yeye anaangalia tu huyu jamaa na maandalio mangapi na mpango kazi ameandaa mingapi, basi anakuassess kule kwenye ESS. Baada ya kutengeneza andalio la somo kwa rahisi kabisa namna hiyo, yani kazi yako ni kuprint tu au kuexport kama PDF tu, chap kwa haraka. Sasa unaweza ukaona nyaraka zako zote hapa ambazo umekwisha kuziandaa. Hizi nyaraka unaweza sasa, ukishaziandaa zote kabisa, unaweza ukaja ukaziprint kwa pamoja zikawa ni PDF moja ukitaka, ama ukaziacha hivi. Kwa atakuwa na uwezo wa kuona tarehe gani na saa ngapi umeandaa mpango kazi ama umeandaa andalio la nini la kazi, andalio la somo I mean. Kwa mfano hapa naweza nikaona lesson plan yangu hapa ya biology na nimeandaa kitu gani? Prepare and present result of biological investigation, tarehe na muda wa kuandaa ni hapa, kidato hiyo hapo. Kwa hiyo naweza nikafungua kwa kuhariri, naweza nikafuta taarifa hizi, kila kitu kikawa kimekaa vizuri, na naweza nikazichapisha zote kama PDF, lakini pia naweza nikazipakua zote kama HTML file, na unaweza ukasearch hapo ukiwa nazo nyingi. Kwa baada ya hapo imekaa sawa, na hapa sasa ni sehemu ya kuhifadhi na kurejesha database za mfumo. Ni vizuri sana hii mifumo ambayo inafanya kazi online au inayotumia local database ukawa na backup ya hiyo database. Kwa unaweza ukachagua hapa kupakua nakala ya cherezo ambayo ni backup JSON file, ukalipakua na kurejesha hapa, ama ukafuta data zote zilizoko kwenye kivinjari hapa, mfumo ukaanza fresh. Na baada ya hapo unaweza ukafanyaje, ukaingia hapa na uka manage users, ukaongeza user. Mfano tukiingia hapa tunaweza tukaona kuna mtu yuko ana wait. Kumbuka kuna mtu anaitwa Nasoro Rajabu aliomba kujiunga kutumia chemistry form 1, akaweka na namba yake ya simu hapo. Pale pale mwanzo tulielekeza hii kitu, na sasa tunaweza tukamkubalia au tunaweza tukamkatalia. Kumbuka huyu tumemkubalia, anaitwa Alphonse. Sasa kuna huyu ambaye anataka pia atumie kwenye mfumo, basi tunaweza tukamkubalia ama tukafuta ombi lake. Kwa mfano tukiidhinisha, mimi namuidhinishia tayari, tayari hapo unaweza ukaona huyu Nasoro ameongezwa hapa na anatumia chemistry form 1. Kwa hiyo mimi nikitoka nje sasa nataka niingie kama Nasoro Rajabu, nafikiri tuliandika Nasoro Rajabu. Huyo ameomba kuingia na password yake aliingiza hii. Sasa tuassume ndo yeye, ambapo unaweza ukaiview password na ukiingia, unaona sasa hivi ana uwezo wa kuingia direct na akaona kile ambacho anatakiwa afanye. Kumbuka hawezi kubadilisha jina la shule, hawezi kubadilisha jina, vitu vingine anaweza kafanya, hawezi kubadilisha somo, hawezi kubadilisha kidato, mwaka anaweza akabadilisha. Kwa hiyo hapa atatengeneza kama nilivyoelekeza kutengeneza andalio la somo, scheme of work, lakini pia anaweza akaja akatengeneza lesson plan. Hivyo vyote ana uwezo wa kufanya, na ni hapo tu, hawezi kufanya kitu kingine. Bwana Nasoro, Kumbuka hapa status yake inamwambia na swala la ajabu, yeye ni mwalimu sio msimamizi. Kemia form 1. Basi unaweza kuona anadili na kemia form 1 hivyo. Kwa hiyo yani atadili na somo hilo tu. Kama atasajili mara ya pili somo la pili, basi litaongezeka kwa huyo mtu somo la pili. Sasa tumeshamaliza, tumesema unaweza ukacustomize muonekano wako ukawa mweusi kama hivi, inapendeza kwa watu ambao wana shida ya macho kwa sasa, lakini kama una macho vizuri unatumia hii. MPJ Mifumo, tuko na mifumo mingi, karibu tukuhudumie upate mifumo yetu ya lesson plan na scheme of work ambayo inaweza kufanya kazi online ama offline, ukatumia kama web based application. Tutakuhudumia vizuri sana. You are welcome. MPJ Mifumo 0655402558. Tunapatikana na mifumo mingi zaidi kama mifumo ya matokeo ambayo ni web based, lakini pia Excel application, online na offline application zote kwa ajili ya kuandaa matokeo ya level ya shule, lakini kwa joint za wilaya na moko za mkoa ama kanda tunafanya hivyo. Walimu watakuwa wanaingiza huko madata entry kwenye wilaya zao, wewe unakaa mkoani unapata data zote na mfumo unakuwa umeshakuchakatia. Kazi yako ni kwenda kuprint tu kazi na analysis na matokeo yote kwa ajili ya kushare. Lakini pia mifumo hiyo ina parent student portal, ambapo sasa mwanafunzi moja moja ama walimu kule mashuleni wana uwezo wa kuingia na kuona matokeo kwa level ya shule, lakini mwanafunzi kwa namba yake anaingia akaona matokeo yake, na kuna level ya halmashauri ambapo sasa watafanya na kuona analysis za halmashauri yao na kudownload na kuendelea kutumia. Lakini nje na hayo tuna mifumo mingi tu mingine kama mifumo ya vitambulisho ambayo ni web based application, inaweza kufanya kazi online na offline. Lakini pia iko mifumo ya biashara, mifumo ya matokeo ambayo ni score capturing system, unaingiza matokeo kwa alama ya swali moja moja na mfumo unafanyia analysis somo gani na swali gani halikufanyika vizuri ama limefanyika vizuri. Tuko na mifumo mingi mingi, yoyote ile unayohitaji, school management system, mifumo ya ratiba na kadhalika, tunatengeneza na tuna deliver in a time. Thank you very much. Continue following MPJ Mifumo. Karibu kwa YouTube channel yetu kwa jina la MPJ Mifumo Mashuleni. Utapata kujionea kazi nyingi, tujifunze pamoja. Thank you very much.